Zetu ndio hizi kazi gari gari, wajasiriamali wadogo. Tunaishi kwa kipato kidogo.
Ah. Kwa hizi shilingi ngapi?
Kazi ziko fresh.
Kuanzia kama hii shilingi ngapi?
Bei.
Bei yake.
Bei hapa na 12,000, 10,000, 9,000, 8,000. Bei ndogo ndogo tu.
Una mdogo wako?
Unaweza kujichagulia kitu ukapata kitu bora.
Una mdogo wako? Anasoma?
Vitu vina ubora.
Eh?
Vina ubora, vina muonekano mtu akivaa kwa style kweli.
Ah, una mdogo wako yani? Anayesoma?
Bei upunguze.
Eh.
8,000.
Ah, tujaanza kuelewana hapo. Yaani wewe una mdogo wako, you have a young brother or young sister who study at the same flan.
Sijajua.
Eh.
Sijajua.
Haya, kwa mfano una ndugu yako anasoma, sio? Ukasikia amefaulu, yani amepasi away, utafanyaje?
Nikisikia
Amepasi away, wewe utafanyaje?
siwezi fanya kitu.
Eh.
Mtu akinipa 10,000.
Eh?
Mtu akinipa hela.
Eh.
Mimi nachukua.
Sasa unafanyaje kazi unakuwa uelewani na sisi wateja? Mbona kama hatuelewa?
Bei tofauti tofauti 12,000.
Ah. Sijauliza nguo, nimesema hivi.
Kiasi kama hizi 25.
Eh, kudadeki. Choo cha kiume.
Suruali hapa ni 8,000, 9,000.
Eh, kudadeki.
Unapita na nguo.
Unaitwa nani mzee?
Mashati kama hizi 10,000.
Unaitwa nani? Ah. Sasa wanangu umetisha sana bwana. Ukitaka kununua kodi kali, njoo kwa mwanetu Kabwe hapa katikati. Mwanangu fresh. Haina no.
Kwanza kipato kidogo tu, shangaa umefika mbali. Kwa kazi kama hizi kazi zinainua.
Ah.
Toka tulikotoka sisi yani imetufikisha mbali sana.
Ah, kwa unaharibu interview kwa masiala masiala yako. Mimi nakuuliza iko najibu hiki. Eh?
Ni kazi za ukweli blaza.
Eh?
Na kazi za ukweli.
Au sio? Haya, wewe jitie ndo wazimu hivyo hivyo.
Ni kazi yangu.
Eh.
Ni kazi yangu.
Ah. Wewe unajua Kiswahili vizuri?
Eh.
Kiswahili unajua vizuri?
Eh.
Unaweza kuongea vizuri? Kwa mfano ukifika umepanda basi ukafika Mbalizi, ili umwambie konda nishushe hapa kwa Kiswahili utamwambiaje?
Ya kwangu mwenyewe.
Eh?
Sio mtu mwingine.
Nini?
Yangu.
Eh?
Yangu mwenyewe.
Ah, fresh. Basi poa mwanangu.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.